Wacha vitisho, wacha kudhulumu watu. Mtu ya kitendawili hawezi kupigana na ufisadi kwa sababu yeye ndio mfisadi wa kwanza. Wale magavana wote wamezunguka bwana Kitendawili, wanamzunguka kwa sababu amewashurutisha kwamba ile pesa wameiba watakuwa tu salama wakimuunga mkono. Hiyo ni ufisadi wa kupindukia. Wale watu wote walituibia pesa ya wagonjwa kule KEMSA, walisemekana watashikwa baada ya siku 21, lakini kwa sababu ya state capture na conflict of interest, hawa watu ndio wanafanya kampeni ya bwana Kitendawili na pesa ya watu walioiba kutoka wagonjwa ya mambo ya COVID billionaires. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, tafuta watu wa kuwadanganya Kenya hii. You cannot lecture us about corruption when you are dining with the corrupt. The governors who are financing your campaign have stolen the money from ordinary poor people in counties. The people who are supporting your campaign, the KEMSA billionaires who are financing your campaign, are the most corrupt people. You cannot give us lectures about corruption when you are on the same table dining with people who have stolen from sick Kenyans. I want to tell Bwana Kitendawili, administration yetu tumesema tutapambana na ufisadi na tutahakikisha ya kwamba all the institutions charged with dealing with corruption, conflict of interest and state capture will ensure that we destroy corruption from its roots. Nyinyi mnanielewa watu wa Marsabit? Watu wa Moyale tunaelewana?